Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana bado yuko huko Marekani, na hapa alikuwa kwenye beach moja inaitwa Manhattan Beach huko California. Alikuwa sehemu inaitwa Manhattan Beach huko California. Picha zake katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Alafu akaja akasema kwamba if it doesn't happen the way I wanted, anasema it will happen in a better way than I imagined. So anasema kwamba kama haijatokea the way ambavyo nilikuwa mimi nataka, basi itatokea kwa ubora zaidi kuliko vile ambavyo nilikuwa nimeimagine. Naona bwana tali kweli kweli Hamisa Mobetto. Yakaja akasema ni kizungu tu mpaka ma ex waanze kuomba msamaha Kizaramo. Huyu akaja akasema kwamba sijui niandae tuzo alafu 10 zote zako. Huyu akaja akasema USA Misa, kwa sababu kwamba shabiki wa Hamisa gonga like hapa, kivutio cha taifa Tanzania. Hamisa, nilikuwa nakupa chabo class jamani. Anasema kwamba lakini sasa hivi nikikupigia simu hupokei. So hapa anasema kwamba alikuwa anampa chabo Hamisa darasani, lakini sasa hivi akimpigia simu ndio hivyo hapokei. Kwa sababu kwamba we kivutio cha taifa, kwa sababu kwamba beautiful baby, kwa sababu kwamba shida ni hajaamua, sio kwamba haolewi. So huyu hapa anasema kwamba kwa wale ambao wanasema oh, mbona uolewi na nini na nini, huyu hapa anasema kwamba ni kwamba hajaamua tu, lakini sio eti kwamba akitaka kuolewa haolewi. Yasa kwamba Hamisa nembo ya kiboss, kwa sababu kwamba simplicity in classic way, kwa sababu kwamba kwa taarifa za ajali barabarani tembelea peji yetu. Okay, kwa sababu kwamba ashi beautiful bibi, kwa sababu kwamba hii ni beautiful baby, au sio? Kwa sababu kwamba mama yake amependeza kama katoto, kwa sababu kwamba so beautiful, kwa sababu kwamba ndio ushike mti ndio ushike mti Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa kama dada wa taifa sometimes mwage mnakemea hata haya mauaji, sio 24 hours unaposti tu viuno vyako. Tushajua mastaa wa kike nyie ni wazuri sana tu, kwa msiendelee sana kutuaminisha, inatosha. Kemeeni vitendo vibaya vinavyofanyika kwenye jamii. Yakaja akasema faida ya uzuri na kinachomla ni sehemu za wazi. Kwamba faida ya uzuri na ila kinachoumia ni sehemu za wazi. Okay. Na huyu akaja akasema kwamba shogangu umenoga, kwa sababu kwamba mjini mimi tu ndio sina kalio. So huyu hapa anasema eti mjini ni yeye tu ambaye hana kalio, wengine wote wana makalio, au sio? Natamani mtu aje ni huyu akaja akasema vazi la mbuda bei zimekufa. Huyu akaja akasema kwamba nguo zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, kama una kitu used okay. Sasa kwamba wewe ishi huko huko, maana huku ni mauaji kila siku. Kila siku mapya. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa aishi tu Marekani kwa sababu akija Tanzania huku ni mauaji kila kukicha, watu wanavamiwa, watu wanakufa, watu wanatekwa. Kwa sababu kwamba Mungu wa Hamisa nikumbuke na mimi. Huyu akasema pia kwamba unapaka nini mwilini Hamisa, maana rangi yote ni moja. Kwamba bwana Hamisa hana rangi mbili. Hapa mwekundu, hapa mweusi, hapo njano, hapa blue. Ni rangi moja mwili mzima. So hapa ametamani kujua ni kitu gani ambacho Hamisa anakipaka, anaogea kwenye maziwa au vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba so cute, akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba Marekani hapaongopi nyie. Anasema anaendelea kuijua mitaa kupitia posti zako Hamisa. Kwa sababu kwamba zamani nilikuwa nadhani Ulaya hakuna miti wala majani. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba nitumie 100 kama unayo na emergency. Ni hasa kwamba nikiacha umalaya naweza pata mume kweli?
Sasa kwamba na type nafuta sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba I love you Hamisa, mambo ya pesa hayo. Kwamba watu wanakula wanaenjoy pesa wanaifaidi. Huyu hapa anasema hayo ni mambo ya pesa hayo. Naona bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli Hamisa wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba weje posti tu mwaya, mimi naandika zangu story ya pono, watu wanajimaliza wenyewe huku kwenye peji yangu. Sasa kwamba kwa hiyo ndo umegoma kabisa kurudi. Huyu akaja akasema kwamba Azizi anafaidi sana ise. Huyu akaja akasema kwani ndo hurudi kweli? Huyu akaja akasema kwamba twiga la country. Huyu akaja akasema pia kwamba sema wewe, mie nimetoa wimbo una siku 10 YouTube lakini views wake da, kweli mziki ni kazi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mobeto to the top. Hivi kwa nini wanawake wazuri wenye kila kitu hawaolewi? Dada una kila kitu, shida nini? Kwa sababu kwamba nahisi kila kitu ni Mungu na muda tu. Kakaangu Hamisa na kila kitu haolewi, mimi sina kila kitu na siolewi. Zaidi zidi kutuombea dua ndugu zako tupate stara. Hamna asiyependa stara mai wangu. So huyu hapa anasema kwamba yote ni swala la muda tu. Yote ni swala la muda na Mungu atakavyopanga. So huyu hapa anasema Hamisa ana kila kitu lakini haolewi, na yeye pia hana kila kitu lakini vile vile haolewi. Kwa sababu kwamba inshallah wote utaolewa au wengine kwa sababu ya ustaa wao au watu wanahisi wameshakuwa wahuni sana. Je, mbona kuna wanawake wengine tu wanasema hawapendi kuolewa, ni kweli? Kuweka emoji za kuuliza.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.